Karibu mtazamaji wa Dodoma City TV, yafuatayo ni matukio ya wiki kutoka Halmashauri ya Jiji la Dodoma kuanzia Agosti 17 hadi Agosti 23 mwaka 2025. Nitakaye kusomea matukio ya wiki kwa siku ya leo ni mimi Nancy Kivuyo. Karibu. Kwanza ni muktasari wake. Wakazi jijini Dodoma waaswa kutumia nishati safi ya kupikia ili kutunza mazingira. Wafanyabiashara watakiwa kuwa na leseni za kuwawezesha kuchangia pato la taifa. Na katika michezo, Dodoma Jiji FC yaendelea kuweka kambi jijini Arusha. Ungana nami mwanzo hadi mwisho, karibu. Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko aliongoza hafla ya uhamasishaji matumizi ya nishati safi ya kupikia kwa wadau wanaochoma nyama katika mnada wa Msalato jijini Dodoma. Alisema kuwa hamasa ya matumizi ya nishati safi ya kupikia ni endelevu na eneo lililobaki ni kwenye minada yote nchini. Alisema elimu ya matumizi ya nishati safi ya kupikia itawafikia wafanyabiashara wa nyama na mamalishe kama inavyotakiwa.
Mheshimiwa Rais alitupa maelekezo ya kuhakikisha kuwa Watanzania 80% itakapofika mwaka 2034 wote wanahamia kwenye matumizi ya nishati safi ya kupikia. Sasa zoezi hili si zoezi jepesi. Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo, tukaanza kwenye taasisi, mahali ambako watu wanapika chakula kuanzia watu wanaozidi 100, basi tuondoe matumizi ya kuni na mkaa, tuanze kutumia nishati safi ya kupikia. Nafurahi kwamba magereza yote nchini, shule za sekondari, vyuo na mataasisi mengine mengi ambayo yanapika chakula kwa pamoja zaidi ya watu 100, huko kote wamefunga mifumo ya nishati safi ya kupikia badala ya kutumia mkaa. Sasa eneo pekee ambalo kwa limebaki ni maeneo ya minada. Kwa kweli nichukue nafasi hii kuwapongeza sana na kumshukuru sana sana kwanza katibu mkuu. Wakati tunajadiliana jambo hili niliwaambia hivi, hii minada hii inayotukutanisha hapa kila siku fulani kwa wiki, ni lazima tujue kwa nini watu wanakwenda minadani. Watu wanakuja mnadani kwa sababu ya upekee wa mnada. Kuwa tunahitaji kulinda huo upekee wa minada ili usipotee. Kwa maana gani? Hatuhitaji kujenga miundombinu ambayo sasa itatutoa kwenye mnada kutupeleka hotelini. Watu hawatakuja. Watu wangependa huo uwazi, pako wazi. Hiyo vurugu yenyewe ndio maisha yenyewe. Maana maandiko yameandika mahali fulani, hakuna kimfaacho mtu isipokuwa kula, kunywa na kufurahi. Wakija hapa wanafurahi, si ndio jamani?
Kwa upande wao wafanyabiashara walikuwa na haya ya kusema.
Naitwa Matias Leganga au Tindo Manyama. Nimefurahi sana kwa programu hii ya kubadilisha haya majiko ya kisasa na kutoa majiko ya zamani. Haya majiko ya zamani yalikuwa yanatuathiri sana. Kwanza sio salama kwa afya zetu. Ukitumia muda mrefu sana unaweza kupata matatizo makubwa. Hususan unaweza kupata kansa ya mifupa, aidha hata ini ifeli kwa sababu ya ule moshi na ule moto wake mkali sana. Lakini mimi nimefurahi sana kwa haya majiko, hayana moshi, hayana gharama mkaa wake. Huu mkaa nimeweka kidogo sana, lakini mpaka dakika hii bado nautumia. Lakini haya majiko yetu unaweza kutumia mkaa 20,000, 30,000 kwa kila siku. Lakini kwa haraka haraka mimi nilipopiga hesabu kwa huu mkaa wa leo huu mpaka jua lizame unaweza kutumia mkaa 10,000 au 15,000.
Naitwa Naomi Atanasio Hoya, ni mamalishe wa mnada wa Msalato. Ninashukuru sana kwa sababu nimepata jiko ambalo litachukua mkaa kidogo kuliko lile la zamani. Zamani nilitumia mkaa mwingi, lakini baada ya kupata elimu hakika nimelizia kutumia hili jiko ambalo linachukua mkaa mdogo na linanipa faida kwa sababu nitatumia mkaa kidogo halafu nitapika vyakula vingi.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alieleza kuwa ajenda ya lishe shuleni inatakiwa kutekelezwa ili kuwapa wanafunzi uelewa mzuri hata wanapokuwa darasani. Hayo aliyasema mkuu wa wilaya ya Dodoma Alhaji Jabir Shekimweri mara baada ya kutembelea shule ya msingi Kizota kwa lengo la kukagua utekelezaji wa ajenda ya lishe shuleni.
Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alielekeza ya kwamba tuweke utaratibu wa watoto waweze kupata chakula wakiwa shuleni. Sasa wenzangu wanajua sisi watu tunajihoji ya kwamba watu wazima wakiitwa kwenye kikao cha siku moja tu cha ratiba ya saa 3 asubuhi mpaka saa 11 jioni, wasipowekewa maji, soda au chakula kwenye ratiba ile ya siku, Huo mkutano unakuwa mkutano mgumu sana. Ni ajenda ya siku ngapi? Kikao cha siku moja. Lakini walimu wetu wanaotufundishia watoto, mimi nafahamu wana kamshahara, nafahamu mchana hawaendi nyumbani, lakini angalau wananunua chakula chao ama wanakuja na chakula chao ili watufundishie watoto wetu vizuri. Sasa watoto wasipopata chakula, unajiuliza kama mtu mzima usipopata chakula unakwama katika majukumu yako. Unakosa ufanisi, unakosa utulivu kisaikolojia. Watoto hao ambao wanatakiwa wapate ukuaji wa akili, ukuaji wa mwili na kujiandaa kuwaelewa walimu vizuri na kujiandaa pia katika michezo ili ukuaji wao pia uwe mzuri. Hiyo nishati ya kuyafanya haya wanaipata wapi? Kwa hiyo wakati mwingine tunapokuwa na mwanguko katika elimu, kunapokuwa na mdororo, kunapokuwa na utoro, kunapokuwa kuna ufaulu hafifu, ukijihoji sana, nyuma yake ni pengine agenda ya nini? Ya chakula mashuleni. Na ndio maana tunampongeza kwa dhati kabisa ya moyo wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunafanya kazi kwenye serikali kwa kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na miongozo, lakini pia na maelekezo ya viongozi. Katika maelekezo haya ya watoto kupata chakula shuleni na agenda ya lishe, Mheshimiwa Rais hakusema tu, akasaini kabisa mikataba na waziri wa TAMISEMI na baadaye wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Kwa hiyo niko hapa kuendelea kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba watoto kwa sisi wa Dodoma ni kipaumbele cha kwanza wapate chakula wakiwa shuleni. Mpigeni makofi mengi sana rais wetu. Kwa hiyo mkiona mkuu wa shule, mwalimu mkuu hapa, afisa elimu wa kata wanasimamia jambo hili, wanasimamia maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kwamba watoto hawa ili watulie darasani, wale ambao familia pengine zina changamoto za vipato, wasiwe na kisingizio cha kwamba alikuwa mama anatafuta ndio maana mtoto waje shuleni, kama chakula watakuta wapi? Watakuta shuleni.
Kwa upande wake, afisa lishe wa Jiji la Dodoma Alpha Fanuel alisema kuwa halmashauri ya Jiji la Dodoma inaunga mkono ajenda ya lishe shuleni na hata kwa jamii nzima, ambapo Jiji la Dodoma limefikia 91% ya utoaji chakula kwenye shule za msingi pamoja na shule za sekondari.
Kwa majina naitwa Alpha Julius Fanuel, ni afisa lishe, nipo halmashauri ya Jiji la Dodoma. Nipo hapa shule ya msingi Kizota. Leo tumekuja kuona utekelezaji wa afua mojawapo ya lishe ya ulaji mashuleni. Halmashauri ya Jiji la Dodoma inaunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais katika lishe bora kwa jamii, na katika halmashauri tupo 91% ya shule ambazo zinakula chakula shuleni ikiwemo primary na sekondari. Tuna 8% tu tumebakiza ya wanafunzi ambao hawali shuleni, na bado tunaendelea kuweka mikakati endelevu kwa ajili ya kuhakikisha kila mwanafunzi awapo shuleni anapata angalau mlo mmoja awapo shuleni. Lakini tunatoa rai kwa wanajamii, hasa wazazi, kushirikiana ili kuweza kuhakikisha kiashiria hichi cha ulaji shuleni kinapanda, nikimaanisha kwamba angalau kila mwanafunzi anapata mlo mmoja awapo shuleni. Wanafunzi wanapopata chakula wanapokuwa shuleni, inaongoza kasi ya ufaulu, inaongeza uwezo wa ujifunzaji kwa wanafunzi, lakini inapunguza utoro kwa sababu mwanafunzi anakuwa amepata utulivu, hahangaiki tena kupata chakula. Lakini pia inamuongezea uwezo wa kujiamini. Mtoto anapokuwa amekula anajiamini, anaweza kufanya matendo changamshi, basi anakuwa na afya njema, anakuwa na akili njema. Tunaweza kupata jamii ambayo ina ufaulu bora na hatimaye kupata viongozi bora hapo baadaye.
Wafanyabiashara wa kata ya Mnadani na Makutupora wametakiwa kuhakikisha wanakuwa na leseni za biashara ambazo zitawawezesha wao kufanya biashara na kuchangia pato la taifa. Hayo aliyasema afisa biashara Jiji la Dodoma Veronica Tarimo wakati wa ufunguzi wa kanda ya Mnadani ya utoaji huduma mbalimbali kama vile vibali vya biashara.
Mamlaka hizo ni zipi zinazokupa kibali hicho? Tuna mamlaka ambayo inaitwa ni wakala wa usajili ambaye ni BRELA, lakini pia tuna halmashauri za miji na majiji, tuna halmashauri za wilaya na tuna manispaa, halmashauri za manispaa. Sasa basi, kwa nini Na kuchangia serikali yetu mnaiona inasonga mbele. Nini umuhimu wa kuwa na vibali hivyo ama leseni za biashara? Tunapokuwa na leseni za biashara inakutambulisha wewe mfanyabiashara kisheria. Sehemu yoyote utatambulika kisheria. Na sasa hivi tuna ule utaratibu wa kutumia NIDA. Tunapoingiza NIDA tunapata taarifa zote za mteja kwamba huyu mdau anachangia serikali ama haichangii serikali. Lakini tuna faida nyingine ambayo inatuambia upatikanaji wa masoko. Unapokuwa na leseni inakurahisishia pia kupata masoko.
Zoezi la utoaji wa fomu za uteuzi kwa wagombea wa ubunge na udiwani linaendelea vizuri na wagombea kutoka vyama mbalimbali vya siasa wanaendelea kujitokeza kuchukua fomu katika ofisi ya msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Dodoma mjini na Mtumba. Pia kwa wagombea udiwani wanachukulia katika ofisi za kata. Hawa ni baadhi ya wagombea ambao wamechukua fomu, walikuwa na haya ya kusema.
Kwa majina naitwa Omari Haji Omari, ni diwani mteule wa tiketi ya Chama cha Mapinduzi katika kata ya Makole. Leo tarehe 19 nimetoka katika ofisi ya kata kwa ajili ya takwa la kikatiba kuchukua fomu kwa ajili ya uteuzi wa kugombea udiwani katika kata ya Makole, na nashukuru kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nimefanikiwa na leo nimeshazichukua, ninazo hapa kwa ajili ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwa nafasi ya udiwani katika kata ya Makole. Kwa kipekee ni washukuru wananchi wangu wa kata ya Makole wote kwa ushirikiano ambao wamenipatia kwa kipindi cha 2020 na sasa hivi 2020 2025, na sasa hivi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na rehema zao na mapenzi makubwa ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi katika kata ya Makole, wakiwa wajumbe wa kuweza kunichagua kwa kishindo na hatimaye kuweza kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi na kufanikiwa kushinda katika hatua ya kwanza kabisa ya awali ya kura za maoni. Kwa hiyo ninawashukuru sana. Kikubwa sana kama mnavyonitambua katika uwezo wangu wa kufanya kazi na nyinyi katika kipindi hicho nilizofanya, na wakati nafanya 2020 2025 nilikuwa mwanafunzi, nilienda kujifunza. Sasa hivi narudi kwa awamu nyingine 2025 2030 ninaenda kuwa mwalimu. Kwa hiyo yale makubwa ambayo nimeyafanya kwa kipindi hicho, wategemee makubwa zaidi kwa kipindi kijacho. Kikubwa kutoka kwao, naomba ushirikiano wao wa dhati kabisa, lakini panapokuwa na matatizo madogo madogo ya kuelezana, mimi kama mwanadamu si mkamilifu sana, ninapokuwa nimekosea ni lazima waweze kuniambia ili tuweze kujifunza kusukuma gurudumu mbele la maendeleo katika kata yetu ya Makole na kuifanya Makole ing'ae kimaendeleo.
Mimi naitwa Hawa Haji Saidi, nimekuja kuchukua fomu ya ubunge jimbo la Mtumba. Nimependa kugombea kwa jimbo hilo kutokana na matatizo ya wananchi madogo madogo, hususan ni kuhusu viwanja na matatizo mengine ya kuhusu maji na umeme bado havijaenea mahala pake. Kwa hiyo mimi nimekuwa kama mtetezi wa chama kwa upande wa jimbo la Mtumba, na naomba wanichague wananchi ili niweze kuwatatulia matatizo yao. Asante.
Naitwa Kajuni Musa Abeid. Natokea chama cha Ada Tadea, nagombea jimbo la Mtumba. Of course katika kipindi hiki mchakato wa uchaguzi umekuwa ni rafiki sana, umekuwa ni rafiki. Nafikiri wagombea wengi ambao wanakuja kuchukua fomu wamepata ushirikiano mkubwa, na niwaahidi wananchi wa jimbo la Mtumba tutaenda kwenye uchaguzi. Naamini utakuwa ni mchakato ambao utahusisha vyama vingi pia. Nawahakikishia nitatoa sera zangu kitakapofika kipindi cha kampeni, na nafikiri tutawasilisha kwa usahihi zaidi.
Na katika michezo, timu ya Dodoma Jiji FC imeendelea kuweka kambi jijini Arusha kwa ajili ya kuendelea na maandalizi ya msimu wa 2025-2026 ambapo imepata fursa ya kukutana na timu nyingine na kuweza kucheza mechi za kirafiki. Hayo aliyasema msemaji wa timu hiyo Moses Mpunga alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari hapo jana. Pia alisema wamejipanga vyema kuhakikisha msimu ujao timu inafika nafasi nzuri za juu.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Dodoma Jiji Football Club tuko bado jijini Arusha, na lengo kubwa la sisi kuwa hapa ni kuhakikisha kwamba tunafanya maandalizi yetu ya kuelekea kwenye msimu ujao wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara ya NBC 2025 2026. So hii ni pre-season yetu tukiwa Arusha. Sio mara ya kwanza sisi kuja Arusha, na ambacho kinatufanya tuendelee kuichagua na kuipenda Arusha ni utulivu wake, hali ya hewa nzuri ambayo haibadiliki badiliki, lakini pia mazingira mazuri ya mazoezi. Ukitaka milima utaipata Arusha, ukitaka tambarare utaipata Arusha, ukitaka viwanja vizuri vya michezo kama hivi utavipata pia Arusha. Kwa hiyo, lakini Arusha pia ni sehemu ambayo unaweza ukapata michezo mingi ya kirafiki. Ziko timu za championship ambazo ziko hapa, unaweza ukacheza nazo zikakupa ushindani mzuri kama Mbuni pamoja na TMA. Lakini this season pia kwenye maandalizi au kwenye hii pre-season tunao wenzetu wa JKT wako Arusha, Singida Black Stars wako Arusha, Azam walikuwepo Arusha, na timu nyingine mbalimbali kama Pamba na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hata kwa ile michezo ambayo tunataka tuicheze ya kirafiki kwa ajili ya kujipima, ukiwa Arusha inakuwa ni rahisi sana kuipata. Hali ya kempu ni nzuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, na imekuwa ni pre-season ya tofauti sana kuliko pre-season nyingine zote ambazo tumewahi kuzifanya Arusha na maeneo mengine mbalimbali. This time wachezaji wamepata urahisi sana wa kucope au kupata ule muunganiko wao kwa wao, lakini pia wao pamoja na benchi la ufundi. Mwalimu amekuwa ni zaidi ya mwalimu, na tumembatiza jina, tunamuita Baba Askofu, Baba Masham Askofu. Anaitwa Masham Vincent, sisi tunamuita Baba Askofu, Baba Masham Askofu, kutokana na utakatifu ambao anao especially kwenye eneo hili la mazoezi na eneo la kuchezea. Physically, mentally, na kila kitu. Players wetu wamekuwa hapo kwenye hali nzuri sana, wanapata muda mzuri wa kupumzika, lakini pia wachezaji almost 26 tayari wamekwisha wasili na wapo kambini, na kama unavyoona hapo nyuma yangu wanaendelea na mazoezi. Kwa kipindi hiki cha wiki mbili tumekuwa na session mbili, asubuhi na jioni. Ziko session ambazo tunakuja uwanjani zote mbili, asubuhi na jioni, lakini kuna siku nyingine ambazo tumekuwa tukienda gym, jioni tunakwenda uwanjani, lakini pia ziko session ambazo tumekuwa tukifanya mazoezi aina ya cross country, zile mbio za mtaani na vitu vingine kama hivyo. So far mpaka sasa kambini wachezaji wapya ambao tumewasajili msimu huu na kuwatangaza zaidi ya 90% tayari wamekwisha fika. Beno Ngassa yupo hapa, Miraji Abdallah yuko hapa, Faraji Kayanda yuko hapa, Casto Mwagama yuko hapa na wengine na wengine na wengine wengi. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kila kitu kinaenda kama ambavyo tumepanga, na kama kila kitu kitaenda hivi mpaka mwisho wa pre-season, I assure you mashabiki wa Dodoma Jiji wanakwenda kunenepa kwa furaha, wanakwenda kunenepa kwa burudani. Na kama mnavyoona tayari nimeanza kutoka kitambi kwa niaba ya mashabiki. Yaani nimeanza kutoka kitambi kwa niaba.
Mtazamaji wa Dodoma City TV, mpaka hapo tumefikia tamati kwa taarifa ya matukio ya wiki tuliyokuandalia kwa wiki hii. Kwa niaba ya mchanganyi picha Josephine Kayugwa, ulikuwa nami Nancy Kivuyo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mpaka wakati mwingine, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Kwa heri kwa sasa.